بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza turegesheni shukrani za dhati kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu aliyetuafikia leo tumejumuika hapa mahali patukufu, na kilichotujumuisha ni kitu kitukufu, nacho si chengine ila ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kuhudhuria salatul Jumaa kama inavyotakiwa kisheria. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Muhammad Salih Al-Munjid katika wanazuoni walioko Al-Mamlakatu Al-Arabia As-Saudia aelezea katika baadhi ya vitabu vidogo vidogo alivyoviandika, asema katika mambo makubwa ambayo Muislamu atakiwa ayafahamu na ayathamini ni wazazi wawili. Katika mambo makubwa ambayo watakiwa uyathamini daraja ya juu kushinda vyote unavyovithamini ni wazazi wawili. Asema kuwatendea wema wazazi wawili na kuwathamini yakaribia kuwa ni lazima, bali sio yakaribia kuwa ni lazima, ni lazima kuwatendea wema wazazi wawili. Asema kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni hii aya tuliyoitanguliza. Mwenyezi Mungu amesema wabilwalidaini ihsan, wazazi wawili ni lazima wafanyie wema. Asema hii sababu ya kwanza, unapowafanyia wema wazazi wako wawili unafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema sababu ya pili ambayo ya kulazimu uwafanyie wema wazazi wako wawili ni ile hadithi ya Sayyiduna Abi Huraira ambayo imepokewa na al-Imamu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, imeangamia pua, yani mtu, maana yake ameangamia mtu, ameangamia mtu, ameangamia mtu. Mtume amesema mara tatu. Masahaba walioko mbele ya Mtume wakamuuliza, mtu gani? Kwa sababu umesema mara tatu, ni mtu gani huyo ambaye ameangamia, ameangamia, ameangamia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia, ameangamia mtu yoyote ambaye atawapata wazazi wake wawili wako hai au akampata mmoja, tena amempata katika kipindi cha utu uzima, amempata katika wakati ambao ni ile twaita nafasi ya bure ya kwenda peponi, akashindwa kuitumia nafasi hiyo, akashindwa kupatiliza iwe ni sababu ya kwenda peponi, hakuweza kuingia peponi. Falam yadkhul aljanna. Mtume asema huyu ndio ninayesema raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun. Huyu ndio mtu ambaye ameangamia, ambaye amempata mzazi mmoja au wawili utu uzimani, hawakusababisha yeye aingie peponi, bimaana hakuweza kuwafanyia wema. Hii ni sababu ya pili, anasema inapelekea kuwafanyia wema wazazi wawili. Asema sababu ya tatu ambayo yalazimu kuwafanyia wema wazazi wawili ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, malipo ya wema ni nini kama si wema? Malipo ya wema ni wema. Ukiwafanyia wema wazazi wako wawili, hiyo ni sababu ya wewe pia kuja kufanyiwa wema na watoto wako baadaye, kwa sababu ukifanya wema Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na wewe atakulipa wema. Hizi sababu tatu asema Sheikh Muhammad Saleh ni miongoni mwa sababu ambazo za kuonesha wazi wazi kwamba ni lazima uwafanyie wema wazazi wako wawili. Sasa angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama namna alivyotuonesha umuhimu wa Muislamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Angalia hii hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Amr ibn al-As, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aeleza asema, aqbala rajulun ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikuja kwa Mtume, amekuja kwa Mtume, amwambia Mtume, ubai'uka ala alhijrati waljihadi abtaghi alajra min Allah, mimi ya Rasulullah nimekuja kukuvoti, yani nimekuja kukuunga mkono, kwamba nitahijra, nitagura, ikiwa ni katika maovu kwenda katika mema, ikiwa ni katika mambo yasiyofaa kwenda kwa yanayofaa, na nimekuja na kuvoti kwamba mimi nitasimamisha jihadi, na haya yote nayafanya abtaghil ajra min Allah, mimi sina natafuta ujira thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia Mtume. Kwa hiyo nia mzuri, imekuja vizuri, anataka kumvoti Mtume amuunge mkono ala alhijrati waljihadi fi sabilillah, na lengo lake ni Mwenyezi Mungu amlipe thawabu. Mtume akamuuliza yule bwana, amwambia hal laka min walidayka ahadun hayyun, wazazi wako wawili, je, yuko mmoja ambaye yuko hai? Amuuliza yule bwana, wazazi wako wawili, yuko mmoja ambaye yuko hai? Yule bwana akamjibu Mtume akamwambia naam, kilahuma, wote wawili wazazi wangu bado wako hai, wapo. Mtume akamuuliza swali la pili, watabghi al-ajra min Allah, wazazi nao wako hai, alafu waje kuniambia watafuta ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie yule bwana, wazazi wako wako hai, ujira kwao, wazazi wako wako hai, thawabu ni kwao. Mtume akamwambia farji ila walidaika fa ahsin suhbatahuma, rudi kwa wazazi wako wawili uende ukaishi nao vizuri. Hiyo ndio itakuwa mimi yanitosha zaidi kuliko kuja kuniambia nimekuja kukupoti ala alhijrati waljihad. Rudi ukawafanyie wema. Katika riwaya fafihima fajahid, jihadi yako ipiganie kwa wazazi wako wawili. Ile jihadi ambayo kila siku waililia jihadi, basi kwanza anza na wazazi wawili. Ikiwa wazazi wako wawili hujaweza kuwafanyia wema, hujaweza kuwatukuza na kuwaheshimu, wawaona aibu wakiwa mbele yako, waona haya kuwaarifisha mbele ya marafiki zako, waona haya wakikuita mtoto wetu, waona uzito unapokuwa wewe hutaki wao waweko, na pengine wakikutembelea nyumbani kwako pia waona uzito kushirikiana nao katika chakula chako, waona ni mzigo umekuja nyumbani, waona ni dhiki imeniingilia nyumba. Halafu baada ya hapo wataka jihadi. Ni jihadi gani utakayoipata? Rudi kwanza kwa wazazi wako wawili, wafanyie wema wazazi wako wawili, hiyo ndiyo jihadi yako. Mtume amwambia yule bwana, farji ila walidaika fa ahsin suhbatahuma, rudi uende ukaishi na wazazi wako kwa uzuri. Iangalie hii Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha uangalie ule uzito walioubeba wazazi wawili. Kikubwa zaidi ni hii aya tuliyotanguliza kuisoma, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, wafanyie wema wazazi wako wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, lau mmoja wao atafikia kwenye utu uzima, wazazi wawili au kilahuma, au wote wawili wazazi wako wamefikia mahali watu wazima wa kuhitajia wewe, huo ndio wakati wa wewe kuwachunga zaidi. Qur'ani ya kufundisha namna ya kuwachunga, ya kwambia fala taqul lahuma uffin, uff usiwaambie. Uffi ni kile kilma kidogo kabisa ambacho hata hakiwezi kuelezeka, lakini lau kama ni ishara ya kuonesha sura zako, wamekupa amri fulani hujairidhia, basi hiyo ndiyo ufi, usifanye. Lau ni kugeuza uso wakati wanazungumza na wewe, usifanye. Hiyo ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usiwakaribie, usiwakaribie wazazi wako. Lahuma qawlan karima. Angalia mafunzo ya Qur'an, zungumza nao hasa wakiwa watu wazima. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, wailikie ubawa wa masikitiko, onesha huruma mbele ya wazazi wako wawili. Baada ya yote wawatendea wema, wazungumza nao uzuri na dua waombee. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Baada ya yote waombe Mungu, waambie Mwenyezi Mungu warehemu, wasikie wazazi wangu wawili, kwa sababu walinilea katika kipindi ambacho lau si wao mimi singelifikia hapa. Na ikiwa kuna mtu ambaye adhania kwamba hapo alipofika ni peke yake, hakukuwa na msaada wa mzazi, yani pale ambapo yuko hivi sasa, position yoyote, nafasi yoyote aliyoipata, aona ni kwa bidii zake, mzazi wake hana mchango wowote, huyu mtu na azinduke mapema kabla wakati haujaisha. Azinduke mapema. Mchango wa lolote ambalo limekufikia leo, asili yake ni wazazi wawili. Kikubwa zaidi, iangalie hadithi ya Sayyidatuna Asma binti Abi Bakr as-Siddiq. Huyu ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakar tu, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar tu. Asma sote tumfahamu, dhatu nitaqain, ambaye mambo yake ni makubwa katika Uislamu. Sayyidatuna Asma anaelezea, asema qadimat ummi wa hiya raghiba, siku moja mamangu aliingilia. Qadimat alayya ummi, amekuja nyumbani kwangu mamangu, ana mambo anataka nimsaidie, lakini Uislamu hautaki, hajakuwa Muislamu. Kwa amekuja nyumbani kwa binti yake, kuna mambo yake ayataka na mama, lakini mama wakati mwingine ile fikra humwingia mtu, anaweza kumwambia lolote mzazi wangu, kwa sababu yeye mwenyewe ni dini nyingine, ambaye nitaandikiwa dhambi ni awe Muislamu. Yeye mwenyewe mzazi wangu hahitaji ya Uislamu na silimu mimi. Kwa hiyo yeye kuanzia leo hana sauti, kuanzia leo hawezi niamrisha jambo mimi nikafanya. Akiniambia kitu nitamwambia silimu. Yaani mgomvi mkubwa sasa anageuka ni mzazi. Hasa Asma amekuja kwa Mtume, ataka fatwa kwa Mtume. Mamangu na Uislamu bado hajaukubali, ana mambo anahitaji nimsaidie. Vipi ya Rasulullah, naweza kumsaidia? Naweza kumsaidia? Maana yake mshili wake kwamba si Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, swili ummaki. Mtume amwambia kama nyewe mama mke lile analolitaka nenda kamtekelezee, maadamu bado haujamuasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna namna ya kusema kwamba mimi naweza kutupa maamrisho ya mzazi wangu. Hakuna kichochoro cha hilo. Kichochoro ni iwe ni maasi ya Mwenyezi Mungu.
Akutuma anaenda kaninunulie shizi tembo. Sasa hapo hayo mengine, hapo ni lazima ukatae. Akuamrisha uende ukafanye jambo baya, ukadhulumu, hapo mpengine lazima ukatae. Lakini akuamrisha jambo la wema, amekuja nyumbani kwako kukuomba, amekuja nyumbani kwako ataka jambo, wewe waona uzito kwa kisingizio si Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amwambia Sayyidatuna Asma, rudi kamfanyie wema mamako, kwa sababu huyo ndiyo mamako, hakutotokea mwingine ambaye atasema mamako ila yeye, rudi kamfanyie wema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, aya tunazojaribu kuzisoma leo na ahadithi tunazojaribu kuzifafanua leo zote zinalenga mahali hapa pamoja, zinalenga kwamba mzazi wako ndiyo astahiki awe juu la kichwa chako. Analolisema ndilo unalolisema wewe, analoliamrisha ndilo unalolifanya wewe, hauendi kinyume hata mara moja. Hiyo ni sababu ya wewe kuja kufanyiwa wema na watoto wako. Hiyo ni sababu ya wewe kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imepokewa riwaya ukisoma katika Al-Mustatraf kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipokuwa akizungumza na Nabii Musa, katika siku alizozungumza naye alimwambia Nabii Musa, alimwambia katika maneno, alimwambia Musa, nataka ujue kwamba radhi zangu ziko katika radhi za wazazi wawili. Wazazi wawili wanaporidhia, huwa mimi pia nimefanya nini? Nimeridhia. Na hasira zangu ziko katika hasira za wazazi wawili. Wakikasirika, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hafurahiki na wewe, hafurahiki kabisa. Ni mpaka wao kwanza wafurahi, ndio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafurahika na wewe. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika lau Muislamu aamua asema mimi kuanzia sasa nataka niyashike mafunzo ya Mtume yale mazuri, atakuwa Muislamu wa maajabu ulimwengu huu, atakuwa Muislamu wa maajabu, kwa sababu hakuna jambo dogo wala kubwa ambalo Uislamu umeliacha. Muislamu ni mtu mzuri, Muislamu ni mtu wa kuvutia, ni mtu wa kupendeza, ni mtu ambaye kila anayemuona akisikia mtaa huyo atafuta nyumba, kila anayemuona atakiwa amwambie njoo pale kwangu ninapoketi nyumba hiyo. Kila mtu atakawe jirani naye, kwa sababu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mafunzo ya kumfanya Muislamu aonekane kiumbe cha kupigiwa mfano katika ardhi hii. Angalia haya tunayoyazungumza ya kuwatendea wema wazazi wawili. Angalia hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo mwanzo wake tuelezewa na mtoto wa Sayyidina Umar. Kisha uone kuna kitu kilichobakia. Mtoto wa Sayyidina Umar siku moja yuko njiani yeye na wenzake, akiwemo miongoni mwao Sayyidina Abdullah ibn Dinar. Atembea katika kijisafari kidogo, na twajua sisi ardhi za Arabuni ni majangwa na jua kali. Sasa mtoto wa Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, alikuwa mwenyewe amejifunga kilemba vizuri kwa ajili ya kuzuia jua ili lisipate kwa haraka. Kisha yuko juu ya punda, mwenyewe endelea na safari zake. Ghafla akamwona mtu Arabi, Mwarabu wa mashambani, mbegu, akamwona yule, aonekana yule mtoto wa Sayyidina Umar, Abdullah ibn Umar, aonekana amuite yule mbegu. Yule mbegu akifika akashuka katika punda aliyepanda, akamwambia panda. Yule mbegu atembea kwa mguu, sasa atembea yeye. Hii ni kama uko katika gari kisha ukambeba mtu, bali hii hata mtu ni kwamba ameshuka akampisha mtu. Baada ya kumpisha katika punda wake na kilemba akakivua, alikuwa yule bwana kwa kitowazi, najua mkali, akampa jifunge wewe, akabakia yeye atembea, najua sasa lampiga vizuri. Sasa wale walioko karibu naye wakamwambia, innahumul a'rab, hawa ni mabeduin Waarabu wa mashambani, wa innahum yardhauna bil yasir, hawa ni watu kitu kidogo mtu huridhika. Ile ulivyomwambia apande kwenye punda mwenyewe ilikuwa tosha. Watu wa kutoka mashambani hawana mambo mengi, lakini umejikalifisha, umempatia sijui nini. Akajibu Abdullah bin Umar, awaambia, mimi huyu bwana haya yote nilomfanyia Sikumfanyia kwa sababu ana wema alonitendea. Mtu asije akaona yaonekana kuna siku bwana alisaidia yeye, yaonekana kuna siku kulitokea kitu bwana akamfanyia. Sijamfanyia kwa kuwa kuna wema alinifanyia, la. Asema inna aba hadha, babake huyu kijana mnayemsaidia, kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, alikuwa kipenzi cha babangu Umar ibn al-Khattab. Angalia hapa, yuamfanyia mtu wema si kwa sababu ya yeye, ni kwa sababu babake huyo mtu alikuwa rafiki wa karibu na babake yeye. Kwa hiyo hapo ile wema ni kwa sababu ya mababa zao. Asema babake huyu alikuwa kipenzi cha baba yangu Umar ibn al-Khattab, na mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nimemsikia Mtume akisema inna abarra albirri, wema mkubwa zaidi katika ile wema zote, ule wema wa juu zaidi ni mtu kuwaunga, an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi, ni mtu awaunge awalete karibu, awafanyie wema wote waliokuwa marafiki. Angalia haya maneno, asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika kuonesha kwamba wewe ni mfanyaji wema, basi mfanyie wema yule ambaye alikuwa rafiki ama kipenzi cha babake. Huyu Abdullah bin Umar hamfanyii aliyekuwa rafiki wa babake, amfanyia ambaye baba yake ndio alikuwa kipenzi cha babake mzazi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume, imepokewa riwaya kwamba Mtume kila mwaka ukifika alikuwa akichinja. Sayyidatuna Aisha eleza, asema ma ghirtu ala ahadin, mimi sijawahi kuona wivu kumuonea mke yoyote katika wake za Mtume kama nilivyomuonea wivu Sayyidatuna Khadija, na yeye ashatangulia mbele za uhai, mbele za haki. Maana na Aisha hakumuona na Khadija, wala hawakuolewa na Mtume kwa pamoja. Na Khadija ameolewa, Mtume akaishi naye akazaa naye watoto sita. Ameoa mke mwingine baada ya Sayyidatuna Khadija kufariki, na hakuwa mama Aisha, alikuwa ni Sauda. Baada ya mama Khadija kufariki, mke wa kwanza Mtume ni Sauda. Kisha ndio akaja Sayyidatuna Aisha. Sasa anasema mimi sikumuona, lakini nilikuwa nikiona wivu. Kwa sababu gani? Asema kwa sababu Mtume alikuwa akimtaja taja sana. Mtume akiketi humkumbuka, usema na Khadija mimi alinifanyia hivi, na Khadija alinifanyia hivi. Asema Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine alikuwa akinunua mbuzi katika kile kifika ile tarehe au mwezi alofariki Sayyidatuna Khadija, ndio ile tunaoita haul. Alikuwa akinunua mbuzi akimchinja, kisha ile nyama akiamrisha igawanywe, ala nyumba haiji, fungu hili peleka nyumba fulani, hiyo nyumba ni kwa rafiki yake mama Khadija na ameshafariki. Fungu hili peleka nyumba ile, hiyo nyumba ni kwa aliyekuwa rafiki wa nani? Mama Khadija, na ameshafariki. Yani Mtume bado yuwafanyia wema waliokuwa marafiki vipenzi vya mkewe ambaye ashatangulia mbele za uhai. Kaif kwa wazazi wa wengine? Vipi ikiwa mzazi alikuwa mzazi wa mtu mwingine, kwa nini asifanyiwe wema katika Uislamu? Kwa ndugu zangu Waislamu, hakuna nafasi ya kutoa twii wazazi wawili ama kuwakosea. Kwa hiyo Uislamu umeharamisha kabisa mtu kuwakosea wazazi wake wawili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kushtakiwa siku moja. Amekuja kushtakiwa na mmoja katika masahaba, amwambia, ya Rasulullah, babangu amezika, yuaitumia mali yangu sana. Bimaana yeye sasa yuwafanya kazi. Utumizi wa babake kwenye mali yake unamchoma, anaudhika, anaona babake hahusiki na anachokipata. Ingawaja baba huyo huyo akifariki, akitangulia mbele za uhai, yeye mtoto anajiona anahusika na kile cha baba, na anahusika kweli, lakini mzazi hahusiki na chake. Amekwenda kushtaki kwa Mtume, babangu yuatumia mali yangu. Mtume akaamrisha yule baba aitwe. Baba akaitwa, aitwa enda kusikiza mashtaka, ameshtakiwa na mtoto wake.
kwa sababu ya kutumia mali ya mtoto wake. Wakati yule baba yuenda njiani, ikawa kuna maneno yanampitia katika zile shairi zilizoandikwa, ghadhautuka mauludan wasuntuka yafia, mpaka mwisho wa zile shairi. Baba yuenda huku yuongea kwa uchungu moyoni, huyu mtoto wakati alipokuwa yeye si lolote, alikuwa akimpa mali ni mimi, mimi ndo nilikuwa nikimpa. Wakati ambao alikuwa hawezi kufanya kitu chochote, shilingi 5 mpaka aje kwangu mimi, hana nampa mimi sikuona uzito, sikuona taabu, kwa sababu najua wangu nimpeleke wapi, nende nikamwambie nani, kikiwa tutakula, kikikosekana nitafanya namna ale yeye, mimi nikaenda njaa, sababu najua wangu. Leo hii nimefika mahali namhitajia au na mimi simhusu. Kwa baba ikaa zungumza na uchungu. Wakifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yule baba, ongea yale uliokuwa ukiyasema moyoni njiani kabla ufike hapa. Asema yule baba au ya Mtume Rasulullah, sijasema kitu ambaye umeyasema, kuna mambo ulikuwa ukizungumza moyoni, yataje. Akaanza kuyataja haya maneno ya uchungu, asema ya Rasulullah, mimi leo ni dhaifu, nahitajia mtoto wangu wa kuninyima mimi, nimefika katika umri sasa, mtoto wangu anilee, aipate sababu ya janna, aniona mimi takataka ndani ya nyumba, aniona mimi kinyesi, sifai kukaa na yeye nanuka, sifai mali yake. Azungumza na uchungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akamwambia yule kijana, amwambia yule baba, wallahi hakuna jiwe wala sijui mti wala chochote kitakachosikia haya maneno ya uchungu unayoyasema ila kitabubujikwa na machozi, kitabubujikwa na machozi. Ni maneno ya uchungu sana. Mwisho akamwambia yule mtoto, ondoka, rudi, wewe na mali zako nyote ni milki ya huyu baba, ana uwezo wa kuja kutumia mali yako kama ambavyo wewe ulitumia mali yake, wala hakuna kulalamika katika hilo. Hebu tuangalie haya mafunzo, ndugu zangu Waislamu, twayazungumza haya leo kwa sababu kuna baadhi hudhani kwamba mimi kumfanyia wema mzazi wangu ni wakati ambao najisikia, wakati ambao sisia si lazimisha mpaka niwe nataka ndio nifanye. Bali kuna wengine ambao kuna zile kasumba huingia, na hichi kitu ndugu zangu tukichukulieni kwa uzito. Wakati mwingine wewe ulipofungua macho, malezi ni mzazi mmoja, ima baba hayuko au mama hayuko, ukawa walelewa na mmoja kwa sababu yoyote ile, labda waliachana, labda baba alipotea, alimkimbia mama, hiyo itakavyokuwa. Yule mmoja ameteseka na wewe, haswa kama ni mama huteseka zaidi na mtoto, kwa sababu tunajua sisi kwamba wanaoongoza majumba ni sisi kina baba. Kwa mama hupata tabu, na naam, amepata tabu akakusomesha mpaka umefikia mahali wewe ni mtu. Kuna baadhi ya maneno wakati mwingine tunaambiwa, tunajazwa katika akili zetu, babako si mtu, yule si babako na ndiye babako, yule amekutupa, yule hakuwa na haja na wewe, alikuwa na haja na yeye. Yule kuanzia alipokuzaa kwanza hata alikukataa. Maneno kama hayo yakaingia katika moyo, yakajenga chuki kiasi cha kuwa mtoto lao atapita mahali amwone babake yuanguka kwa kiu, hayuko tayari kumsaidia na maji, kwa sababu huyu si babangu, hawezi kumtendea wewe. Angalia haya matatizo ndugu zangu, na tamani ingelikuwa mama zetu wanatusikia wapate kutambua kuwa baadhi ya maneno tunayoyajaza yanawapeleka watoto motoni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi huyashika yale maneno tena tukayakumbatia kwamba baba yangu si mtu. Mtu asema siku yangu ya ndoa, baba yangu akija katika ndoa nitaondoka mimi, mwachie, sikai. Mimi na babangu hatuwezi kama mahali pamoja, au mimi na mamangu hatuwezi kama mahali pamoja, kwa sababu baada ya baba kumwacha alikuwa anakaolewa kule, alifanya hivi kule, alifanya hivi hivi, sasa ni mtu ya rangaranga. Huyu mama mimi si mamangu, sio kuzaliwa na mama kama yule. Ndugu zangu, ni tatizo na ni hatari kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunayasikia maneno kama haya kwamba mimi Wangu mbaba, mimi wangu mama, yule mwingine sina haja naye. Haya maneno tuyakanyeni mapema kabla haujafika ule wakati, kurudi nyuma hakuna tena. Mbele ya Mwenyezi Mungu ni hisabu. Maadam tumeamrishwa tuwafanyie wema, jukumu letu ni nini? Kufanya wema. Basi umemaliza wewe. Umeamrishwa kufanya wema, fanya. Umeamrishwa kuwatii, tii. Baada ya hapo waambie ule ugomvi wenu umalizeni nyinyi wenyewe. Una uwezo wa kumaliza, umalize, usiuchangie, usiutilie kuni, usizidi kuwasha moto. Hawazazi hawalipiki, hawalipiki. Yule sahaba mmoja amekuja mbele ya Mtume, amwambia Rasulullah, mamangu mbaya kweli kweli. Mtume akamwambia hakuwa mbaya alipokubeba katika tumbo lake miezi 9. Kama kweli mbaya, ulipoketi tumboni miezi 9 ungekataa, useme mimi sitaki kukaa tumbo la mama mbaya, natoka nda tumbo lingine. Ulijizuia humo humo ndani, akakuweka ndani ya tumbo lake miezi 9, kutoka kwa mzuri, sasa ndo mbaya. Ame Mtume, Rasulullah, hujanielewa, ni mbaya mamangu. Mtume akamwambia hakuwa mbaya alipokuwa akikunyonyesha kwa muda wa miaka mingapi? Miwili. Ulilikubali ziwa lake. Kama ni mbaya, mbona ulikataa? Useme mimi nitaishi bila ziwa lake, nitaishi bila maziwa, sikutaki mama. Ulinyonya vizuri maziwa yake ukapata afya, leo ndo mbaya. Ame Mtume ya Rasulullah, ni mbaya mamangu, hujanifahamu. Mtume amwambia hakuwa mbaya wakati ambapo ulikuwa wewe usiku ukikosa usingizi mwakosa nyote. Atalalaje mzazi mtoto yuko macho? Wewe ukiumwa, yeye ndo anayetaabika. Yuajiuliza huyu asumbuliwa na nini? Kusema husemi, hajui akusaidie vipi, lakini akafanya mpaka ukapoa, mpaka ukawa na afya. Mbaya wakupa dawa utapokea, akufanya hivyo akubali. Leo ndo amegeuka amekuwa mbaya. Yule sahaba akamwambia Rasulullah, lakini shamlipa. Ambaye Mtume, shamlipa. Haya, umemlipaje? Wazazi hulipika, umemlipaje mzazi wako? Amwambia hajatu biha ala atiqi, safari moja mimi nilikuwa hija na hiji nimembeba kwenye mabega yangu, nikifanya tawafu naye, nikienda ramyu asayu baina safa wal marwa naye, nikienda sijui nini naye, kila mahali nambeba hapa, mimi nishamlipa. Yani kwamba amehija amembeba shingoni. Na taban tunajua ibada ya haji ni ngumu, kujifanyia peke yako ngumu. Je, ukifanya na huku una na mtu amfanyisha huwa ngumu zaidi. Ambia Mtume, nimehiji naye nikiwa mmembeba. Mtume akamwambia wewe ondoka, hujamlipa hata kidogo. Akamwambia hujamlipa. Mzazi halipiki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, vijana sisi tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwamba tumewaona wazazi wetu, na tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwamba bado wanatujali mpaka leo. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwamba ile sababu ya pepo anatuletea miguuni, ile nafasi ya kuona peponi umeletewa katika mlango wa nyumba yako. Wako wenzako wangapi ambao watamani angelikuwa na babake lakini maskini amekosa, angelikuwa na mamake lakini hakupata. Kwa hiyo lau kutokea matatizo, tusiyachangie, tuwatueni wazazi wawe wawili awe mmoja. Wanazuoni wanasema katika pale uwatii wazazi wako wawili wa bilwalidaini ihsana, wanasema au mmoja wao, si lazima wote wawili. Ukiwa na mmoja, huyo mmoja mfanyie wema. Ukiwa na wawili, wote wawili wafanyie wema, utakwenda kukuta mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni mtu mkubwa. Ukubwa huo umeupata wapi? Umeupata kwa sababu ya wema uliokuwa ukiwafanyia wazazi wako wawili. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanahu. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.